Tumemaliza fundraising gala vizuri na Mheshimiwa Jakaya Kikwete ndio anakaribia kutoka kuelekea kupumzika, ikiwa imetimia mida kama ya saa 5 ikielekea kabisa na dakika 20. Wewe kwa ulionaje fundraising?
Mimi na kwa maono yangu nimeona imeenda vizuri sana. Watu wamejitolea sana kwa sababu wanasema kutoa ni moyo na watu kule.
Naona mheshimiwa ameshakaribia. Karibu mheshimiwa. Karibu, karibu sana, karibu sana.
Kwanza kabisa naomba nikushukuru sana kwa kuja kwenye the first Autism Awareness and Fundraising Gala Dinner. Naomba niombe overview yako ni ipi katika fundraising gala dinner hii na watu wa autism pia, unachukuliaje society hiyo?
No, mimi ninachosema tu kwamba natoa pongezi za dhati kabisa kwa Lukiza Autism Foundation. Kwanza kwa kubuni wazo la kuwa na shughuli hii ya leo, kwa maandalizi mazuri na kwa mafanikio yaliyopatikana, maana mkutano wa kwanza, fundraising ya kwanza imepatikana zaidi ya milioni, karibu milioni 55, ni mafanikio makubwa. Nampongeza sana Hilda, nampongeza sana Dr. Kija kwa ubunifu wao, maoni yao na utazamo wao na kwa kufanya kazi nzuri. Autism ni tatizo kubwa, lakini tatizo halifahamiki. Nilichokuwa nazungumza nao na kuwaomba ni kwamba wajaribu sasa kutumia nafasi waliokuwa nayo, platform waliokuwa nayo, kuelimisha zaidi jamii ili waweze kutambua tatizo, lakini hasa nini cha kufanya na nini kinachoweza kufanyika ili kupunguza makali. Ni maradhi ambayo ni ya kudumu, hayana tiba kabisa, lakini unaweza ukapunguza makali yake, ukapunguza ukali wake. Kwa hiyo hiyo, lakini nadhani mwanzo mzuri, mwelekeo mzuri, wana mipango mizuri, wana ufahamu mzuri, naamini watafanikiwa.
Mimi nina swali moja Mheshimiwa Rais Kikwete. Tumeona unaandika kitabu cha maisha yako na umesema pale una mjukuu ana masuala ya autism. Tutegemee kwenye kitabu chako kuona umegusia kidogo masuala ya autism kulinganisha na gala hii iliyofanyika leo?
Well, inawezekana ikawepo, kwa sababu naandika na bado sijamaliza. Nadhani nitahitaji miezi miwili mitatu, miezi mitatu mpaka minne niweze kukamilisha kazi hiyo. Tutaona kitakachokuwemo humo ndani. Sitaki kupunguza utamu.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais. Alikuwa ni Mheshimiwa Raisi Mstaafu wa awamu ya 4 ya Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akitoka kwenye fundraising gala au ile wanasema harambee ya kuchangia watoto wenye usonji Tanzania. Na hii ina maana kukamilika kwa fundraising hii ya kwanza kabisa Tanzania.